Daniel.
And still in our farms, farmers in Vihiga County have been urged to turn to new agricultural techniques capable of enduring climate change to avoid various impacts on their crops. Many farmers in the county express concerns on how to deal with the problem of climate change that hinders their efforts to improve their crops. Governor Wilberforce Ottichilo encouraged residents to invest in business agriculture as one way to end poverty.
We are going to promote agricultural production in this county based on ecological principles. Tunataka tufanye agriculture ambayo iko karibu na ile natural systems, vile natural vitu inakuwa bila kuwa disturbed sana.
Ndio unaona tunasema kila ward yafaa ikuwe na sacco ya farmers. Hawa wakulima waingie kwa hizo SACCOs, ndio tukiwa link hawa farmers na partners na wale microfinance na hizo SACCOs, wakulima hawa wanaweza pata mkopo kupitia kwa hizo SACCOs ambayo itakuwa ya nafuu.
Tuna mipango ya kufika kule nyanjani, maana tayari tushatafuta mashamba ambazo ni za kaunti, na kule katika hizo mashamba tunataka kuanza kuweka demonstration farms.
Na pia tunasihi county government ya Vihiga watusaidie kama sisi wakulima ambao wako mashinani, sababu vitu mingi ambazo zinafanyika hazifikii wale watu ambao wanahitaji kufikiwa.
And finally,